Takriban kilomita zaidi ya 100 kukitafuta kijiji cha Ipunga, kata ya Ipunga, wilayani Mbozi, mkoani Songwe. Wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA imekamilisha mradi wa Ipapa Ipyanza na hatimaye wanakijiji wa Ipunga wanapata huduma ya maji.
Kwa sababu imetupunguzia kwenda kuchota maji huko mbali, tunachota tu hapa hapa nyumbani, hatupati saizi shida, maji tunapata tu karibu, tunapikia, tunaoga, tunaosha vyombo, kila kitu tunafanyia kazi.
Wengine alikuwa anaharisha, wengine hapana. Kwa hiyo tulikuwa tunavumilia hivyo hivyo, kwa sababu mmetuletea maji ya kwenye bomba, saizi tupo huru.
Licha ya serikali kujipambanua katika usambazaji wa maji vijijini, wenye mamlaka yao katika ngazi ya kijiji wanasemaje?
Tofauti na miaka ya nyuma ambapo tulikuwa tunapata maji kwenye visima na visima ambavyo havina maji salama, lakini kwa sasa hivi na uhakika hali ya maji ni nzuri, na ndio hata tukienda takwimu kwenye zahanati kuumwaumwa kwa matumbo watu kumepungua sana.
Shukrani zangu za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususani kwa mama yetu Samia kwa kutupa mradi wa maji uliotufikia katika kata yetu ya Ipunga, hususani vijiji vyetu vyote vinne vimenufaika na maji ikiwepo Ipunga, Ipanzya na Ipapa.
Baada ya RUWASA kupima maji katika maabara, ni upi mpango wa upanuzi wa mradi huu kwa vijiji vingine?
Kuna baadhi ya kijiji jirani pale tunapeleka maji kutokea chanzo kile kile, na mpaka sasa hivi fundi yuko site, mkandarasi yuko site, tumeshajenga tenki na tunasubiri kulaza mabomba. Vituo tumeshajenga baadhi ya vituo, lakini tuna mpango wa kuboresha zaidi. Kina mtandao wa bomba upatao kilomita 29 ambazo zimesambaa kwenye vijiji vyote vinne, na jumla ya wakazi kaya zipatazo 49 tayari wamevuta maji majumbani. Lakini mradi huu una vituo 23 vya kuchotea maji.
Neno kwa wananchi wa mkoa wa Songwe likatolewa.
Na katika mwaka huu wa fedha kama nilivyosema, tunategemea kutekeleza miradi zaidi ya miradi 15 katika mkoa. Miradi hii 15 itakapoisha, tunategemea upatikanaji wa maji kwa vijijini utakuwa zaidi ya asilimia 85. Kwa tuna imani kabisa kabla ya mwaka 2025 mkoa wa Songwe utakuwa vijijini utakuwa zaidi ya asilimia 85.